Punguza gharama za chakula kwa kuku 40% kwa kufanya uzalishaji wa mende. Kwanza, kabla hujaanza kuzalisha wadudu hawa, hakikisha umejua lengo hasa la kuzalisha ni nini. Je, ni kwa ajili ya mifugo au ni kwa ajili ya chakula cha binadamu? Kwa nini nimekwambia ni muhimu kulitambua hii leo? Hii ni kwa sababu ya aina ya mende utakaotumia. Kwani duniani tuna aina zaidi ya 2000 za mende, ila wanaotumika ni aina chache sana kwa ajili ya matumizi ya kuku na binadamu. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chap Chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja uzalishaji wa mende. Ikiwa kama utafuga kwa ajili ya chakula cha binadamu, basi mbegu utatakiwa kununua. Zipo sehemu huuza mbegu ambazo zinafaa kwa matumizi ya binadamu, lakini prosesi za ufugaji wa mende kwa ajili ya binadamu zinatofautiana na prosesi za ufugaji wa mende kwa ajili ya mifugo yako kama kuku au mifugo mingine. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroiler, jibu ni Kuku Chap Chap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha chomwa chanjo ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Kwa wale ambao tunatafuta kwa wale ambao tutafuga kwa ajili ya mifugo, basi huhitaji kununua mbegu, kwani hawa mende wa majumbani kwetu ni wazuri pia katika kazi hii. Jinsi ya kuzalisha mende. Kwanza kabisa hakikisha umemwandalia makazi mazuri mende wako ili utakapomkamata aende kukuta mazingira rafiki kwa ajili ya ukuaji na kuzaliana. Jinsi ya kuandaa makazi mazuri ya mende. Vifaa: boksi au container lisilopungua urefu wa sentimita 15 urefu, ila upana unaweza kuwa hata sentimita 5 au zaidi, ni sawa tu. Namba 2, tray za mayai ambazo sio zile za plastic bali ziwe zile za boksi, ndio nzuri zaidi. Namba 3, kipande cha sponji au godoro kidogo tu. Namba 4, mafuta yeyote ya mgando. Namba 5, mfuniko wa boksi lako au chumba chenye giza. Maandalizi: panga tray zako ndani ya boksi, juu chini, yaani zisilingane kama zinavyokuwa katika hali ya kawaida. Panga mpaka zikaribie kujaa kwenye boksi lako. Sehemu ya pili, hapa sasa unakuwa umefikia muda wa kwenda kukamata mende. Jinsi ya kukamata mende sasa, nenda eneo ambalo unajua huwa wanakuwepo sana hapo, mfano jikoni au chumbani. Kisha chukua kama unayo brokoli au muhogo au chakula chochote, hata ugali. Uchukue kisha uloanishe na maji, kisha uweke karibu kabisa na maeneo yao. Lazima taa pawe giza. Kisha uweke karibu kabisa maeneo yao, alafu zima taa pawe giza. Punde watajitokeza, kisha utawasha taa ghafla. Hakikisha unakuwa na chombo cha plastic ambacho utatumia kuwafunika ndoo au beseni. Kisha pitisha karatasi nyembamba kwa chini ili uweze kumbeba bila kumdhuru. Kumbuka, bila kusahau tuna formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Ikiwa umepata idadi ya wengi ni vizuri zaidi. Hapa sasa wapeleke kwenye boksi lako, kisha waweke ndani na ufunike. Najua utajiuliza, hivi mende si ana uwezo wa kupanda juu ya boksi au container akatoka? Hapa ndiyo maana nikakwambia uwe na mafuta ya mgando. Hii utaipaka karibu na kuzunguka ile raundi ya juu ya container lako. Hapa mende hataweza kupanda, atabaki akizunguka ndani tu. Pia kama container lako lipo chumba cha giza, basi sio lazima ufunike kwa juu.
Mende huzaliana kwa kasi sana. Pia hupendelea chakula cha broccoli, ugali, viazi, mihogo, maharage na kadhalika. Unawapa kidogo tu kwa siku. Unawekea pembeni ndani ya kontena. Kuwa makini isigusane na zile tray. Utaniuliza kuhusu maji. Jibu ni kwamba ndio maana nikakwambia uwe na kipande cha sponge. Hichi utakilainisha ndani ya maji kisha utakiweka ndani ya kontena la mende. Hakikisha hukimwagii maji kiasi cha kulowanisha tray zako. Ikiwa umefuata taratibu tajwa hapo juu, wiki ya pili tu utaanza vuna mende, kisha utawapa kuku wako. Kumbuka, bila kusahau tuna formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Ikiwa umefuga kwa ajili ya binadamu, ila hakikisha mbegu uitoe katika chanzo cha kuaminika. Basi wiki ya pili mende hufikisha hadi gramu 5. Masoko. Mende kwa ajili ya binadamu, kilo moja ya mende wasiokaushwa ni 10,000 kutegemeana na maeneo. Mende waliokaushwa huuzwa hadi 20,000 kwa kilo. Kama utakuwa umejifunza chochote leo, tuambie hapo chini kwenye comment. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kama utakuwa umejifunza chochote leo, tuambie hapo chini kwenye comment. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.